الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الأول بلا بداية والآخر بلا نهاية. ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله للعالمين نذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. بعث بشبع كالشمس وضحاها، وبقرآن كالقمر إذا تلاها، وبسنة كالنهار إذا جلاها، ومن رغب عنهما عاش في ظلمة الليل إذا يغشاه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وأصحابه الغر الميامين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته، فاتقوا الله وراقبوه وامتثلوا أوامره ولا تعصوه، واشكروه على نعمه ولا تكفروه. واعلموا يرحمكم الله أن الله تبارك وتعالى يقول في محكم كتابه الكريم وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها. وقال أيضا سبحانه وتعالى: من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها ثم إلى ربكم ترجعون. Ndugu zangu katika imani, kwanza kabisa baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni ikiwa ni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu mtukufu. Tumcheni Mwenyezi Mungu kwa haki ya kumcha, tuzishukuru neema zake na wala tusizikufuru, na tuyaache aliyotukataza kwa nguvu zetu zote. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema man amila salihan falinafsi, mwenye kufanya jema ni kwa ajili ya nafsi yake, wa man asaa fa alaiha, na mwenye kufanya ovu ni kwa ajili ya nafsi yake hiyo hiyo. Kisha akasema na wala hamtodhulumiwa katika malipo ya hayo. Na aya nyingine akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kisha mtarejeshwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Sasa sisi tunavyoishi leo hii tunakosa mno kufanya mambo mema kwa sababu hatuzihesabu nafsi zetu. Mathalan, anapokujia mtu ana shida akakutaka msaada, wengi wetu ndani ya nafsi zetu tunaona kwamba tumewasaidia wenye shida, lakini kwa mujibu wa aya hii au aya hizi ni kwamba hujamsaidia yule tu, bali umejisaidia nafsi yako pia. Man amila salihan falinafsihi, mwenye kufanya jema ni kwa ajili ya nafsi yake mwenyewe. Waman asaa fa alaiha, na mwenye kufanya ovu vile vile ni kwa ajili ya nafsi yake mwenyewe. Ndugu zangu Waislamu, sisi Waswahili Tunashindwa kuchukua zile kauli za wazee wetu wa zamani. Maneno yaliyokuwa yakisemwa na wazee wetu wa zamani tunachukulia leo kama ni maneno ambayo hayana maana. Tuna misemo mipya. Ndio maana hata kitabia tumekuwa na tabia mpya. Wazee wetu walikuwa na tabia ya kuzungumza maneno ambayo yana athari katika maisha. Kwa mfano, wema hauozi, kwamba unapomfanyia mtu wema, ule wema utabaki kwako wewe mwenyewe. Ipo siku wema huo utakufaa mwenyewe. Ndiyo maana ya maneno haya, man amila salihan fali nafsihi. Na mengine wakasema mchimba kaburi huingia mwenyewe, waman asaa fa alaiha, kwamba unapofanya ubaya, sisi unajua kuna yale mambo ambayo yameshatoka katika nafsi zetu, yale ya kumhofu Mwenyezi Mungu. Unapomfanyia ubaya ndugu yako Muislamu au mtu yoyote, unapomfanyia ubaya, elewa kwamba ule ubaya uliofanya hujamfanyia yeye, umeifanyia nafsi yako. Leo hii tumekuwa hatuna uoga wa kufanya maovu kwa sababu tunafikiri yale maovu tunayoyafanya hayaturudii. Na tumekuwa wavivu kufanya mema kwa sababu tunaona yale mema tunayoyafanya hayatufai. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajatuachia tukae jinsi tunavyotaka. Hajamuacha mwanadamu ajiamulie anavyotaka. Kapewa akili, kapewa hiari, kapewa elimu, amepewa na sheria. Lakini kazi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni kutuonya na kutuelekeza katika njia iliyokuwa sahihi. Bashiran, mwenye kubashiria mema, wa nadhiran, na mwenye kuonya. Sasa Mwenyezi Mungu anaposema waman asaa fa alaiha, Mwenyezi Mungu hasemi uongo kwamba ukifanya jambo baya umelifanya kwa ajili ya nafsi yako. Ukimfanyia mtu ubaya umejifanyia mwenyewe, ndio maana yake. Wangapi wanafanya mabaya alafu wanaona wamefanikiwa kuwakomoa wale ambao wanaowafanyia ubaya, lakini hawajui kumbe ule ubaya utazunguka utarudi kwake mwenyewe, utazunguka utarudi kwake mwenyewe. Ndivyo Mwenyezi Mungu anapotuambia. Anatuambia maneno haya ili tuogope kufanya mambo maovu. Anatuambia mambo haya ili tupende kufanya mambo mema. Ndugu zangu katika imani, leo tumepoteza mwelekeo hata kitabia kwa sababu ya kuondoa ile hofu ya kumhofu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, waman jaa bil hasana falahu ashru amthaliha, mwenye kufanya jema moja ni sawasawa amefanya mema 10. Waman jaa bisayyi'at, na mwenye kuja na baya, fala yujza illa, hatolipwa isipokuwa kile alichokifanya, ule ubaya mmoja. Kwa hiyo ukifanya baya moja unalipwa baya moja, ukifanya jema moja unalipwa mema 10. Sasa chukulia amekuja maskini mmoja ana shida, na yule maskini ana haki kabisa ya kusaidiwa. Ukamsaidia yule maskini ni sawa sawa na umesaidia maskini 10 kwa wakati mmoja. Ndio maana yake. Umetoa shilingi 2000, maana yake umetoa 2000 mara 10.
Ndio unapolipwa wema na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia anavyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba unapofanya jambo jema, tajiduhu inda Allahi, utalikuta mbele ya Mwenyezi Mungu, huwa khairan, kwanza limeboreshwa. Jambo la kwanza limekuwa bora, sivyo kama ulivyolifanya wewe, limekuwa bora, wa a'dhama ajra, na linawekewa pia ujira uliokuwa mkubwa. Tazama wale wema waliotangulia ni namna gani walikuwa wakifanya pupa ya kukimbilia mambo mema, na namna gani walikuwa wana hofu ya kuingia mambo mabaya. Ubaya uwe wa aina yoyote, utakapoufanya basi unaifanyia nafsi yako. Hata ukifanya hasad, unaona hata tunapoambiwa tuna mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema kila kwenye neema kuna hasad, nyuma ya kila mwenye neema kuna hasad. Na akatuonya Mtume sallallahu alaihi wasallam, iyyakum wal hasad. Hasad ni kitu kibaya sana, lakini al-hasad yaakulu al-hasid qabla al-mahsud. Hasad inamuua mwenye husda kabla ya aliyehusudiwa. Ubaya unakumaliza wewe kabla ya yule uliyemkusudia ubaya. Ndio maana yake. Leo tumekuwa wepesi sana wa kufanya maovu na wazito wa kufanya kheri, wazito sana wa kufanya kheri, kwa sababu tumepoteza mafundisho yale ambayo kwanza walikuwa nayo wazazi wetu na watu wema waliotutangulia. Tumeyapoteza, tumepoteza, hatuna mwelekeo. Leo hii mtu kusema uongo au kumsingizia mtu jambo ni jambo la kawaida, jambo la kawaida tu. Lakini kwa mfano anazungumziwa mtu, yeye hayupo, wewe sasa unajifanya unamjua zaidi, unasema huyo si mlevi tu. Usifikiri kwamba litaishia hapa, haliwezi kuishia hapa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Haiwezi na haiwezekani ikamponyoka mtu kauli yoyote isipokuwa tayari mgojeaji yupo kuandika tayari. Kwa hiyo tuwe makini sana kuyachunguza mema na tuyakimbilie kuyafanya, na tuwe makini sana kuyajua maovu na tuyakimbie, kwa sababu kama una hofu ya kufikwa na mabaya, basi uwe una hofu ya kufanya mabaya. Kama unapenda mema ya kufike, basi uwe na nafsi ya kuyapenda mema kuyafanya. Hal jazaa'ul ihsani illa al-ihsan, hakuna jazaa ya kufanya mema ila mtu kufikwa na mema, na hakuna jazaa ya mtu muovu ila kufikwa na maovu. Ikiwa umefanya jambo jema la kheri na Mwenyezi Mungu akalikubali, basi ile kheri lazima itakurudia, ajilan am ajilan, itakurudia ile kheri, hata kama itachelewa, lakini itakurudia. Na ukifanya jambo la shari, hata kama hulioni lile shari kukurudia, basi elewa, ajilan am ajilan, litakurudia, iko siku. Kuna wakati mtu unaweza ukafanya maovu mpaka ukajisahau, lakini Mwenyezi Mungu hasahau. Hana sifa Mwenyezi Mungu ya kusahau.
Kwa hivyo kama Mwenyezi Mungu hana sifa ya kusahau, elewa kuna siku lazima litakurudia, na utaliona na utajua kwamba hii ndiyo ile niliyofanya, sasa malipo ni haya. Ndiyo maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuhusia sana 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 kwamba tuzihesabu nafsi zetu. Kwa sababu gani? Ukihesabu nafsi yako utajua maovu uliyoyafanya, na ukishajua maovu uliyoyafanya utaingiwa na hofu, na ukishaingiwa na hofu utakuja katika toba, utaleta istighfari, utayajutia makosa yako. Kwa hivyo ndugu zangu, nakuhusieni ikiwa ni pamoja na kuihusia nafsi yangu, tupende sana sana kufanya mema ili tufikwe na mema, na tuogope sana kufanya maovu. Ovu hata kama ni dogo kiasi gani, hakikisha unalikwepa, hakikisha unalikwepa, kwa sababu malipo yatatokana na madhara ya lile ovu. Kuna watu unaweza kuchukulia mfano, labda kuna watu wamekutana wanazungumza kuhusu mtu fulani, labda wanataka kumsaidia, halafu wewe ukaingiza sumu pale. Ile sumu ilipoingia, msaada ukakwama, haukwenda unapostahiki kwenda. Kumbe yule bwana juu ya uovu wake, lakini alikuwa anastahili msaada. Sasa imetokea dhiki zimemfika za maisha, akapata maradhi, akalala na njaa. Zote hizo unabeba wewe kwa sababu ya kauli yako. Lolote lile baya lina cheni ya ubaya, ile silsila lazima inakuwepo. Mkufu ule unaenda unaunga, ovu linazaa ovu linazaa ovu, unakuja kujikuta wewe umeleta ovu ambalo linakuja kukurudia wewe mwenyewe. Kwa hivyo tuwe makini sana ndugu zangu Waislamu, tuwe makini. Kauli ya Mwenyezi Mungu haianguki chini. Man amila salihan falinafsihi, mwenye kufanya jema ni kwa ajili ya nafsi yake. Waman asaa, na mwenye kufanya ovu, waman asaa, na mwenye kufanya ovu, fa alaiha, ni juu ya nafsi yake hiyo hiyo. Kwa hivyo kama unataka kuishi kwa wema, basi tenda mema. Kama unataka kuishi kwa ihsani, basi fanya ihsani. Lakini kama unaogopa kufikwa na maovu, basi yaepuke maovu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim al-jalil li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim wad'uuhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim. Lillahi rabbil alamin wal 'aqibatu lil muttaqin wala 'udwana illa 'ala adh-dhalimin. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله إمام الأنبياء والمرسلين وأفضل خلق الله أجمعين. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ndugu zangu katika imani, kama tulivyoona katika hutuba yetu ya kwanza, tunazungumzia juu ya uwema na uovu na madhara yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka mizani ya haki katika malipo. Hakuna kudhulumiwa, bali kuna kuzidishiwa, kwamba ukifanya mema hutalipwa kama ulioyafanya, utalipwa ziada kubwa sana. Lakini ukifanya maovu utalipwa maovu uliyoyafanya. Kwa sababu gani? Unapofanya jema haliondoki lile jema, litabaki. Unapofanya ovu vile vile ovu haliondoki, litabaki, isipokuwa kwa wewe kutubu. Sasa kila mmoja ajihesabu nafsi yake, Wangapi umewahi kuwasingizia maneno ambayo hawakuyafanya, mambo ambayo hawakuyafanya? Basi kumbuka ulioyafanya, ulete istighfar, ili Mwenyezi Mungu asije kukurudishia yale mabaya uliyoyafanya yakakurudi mwenyewe. Ndugu zangu, kheri inabaki kuwa ni kheri na shari inabaki kuwa ni shari. Siku ikifika ya kulipwa na wewe hujasafisha, hujaondoa zile takataka za shari ulizozifanya, basi shari itakufika. Lakini inna Allaha ghafurur rahim, Mwenyezi Mungu ni mpole na ni mwenye kusamehe. Utakapofanya toba, ukayajua makosa yako, ukafanya toba na ukajuta kwa kuyafanya hayo makosa uliyoyafanya, basi Mwenyezi Mungu atakusamehe na atakuondolea madhara yale ambayo yalikuwa yakufike. Tuna tabu ya kusahau mpaka kufanya istighfar. Tunayo hiyo tabia. Tunayo tabia ya kusahau mpaka kufanya istighfar, kwa sababu tunaona nafsi zetu tulipoyafanya watu hawakuona, alafu muda umeshapita mrefu, hakuna hata mtu anayazungumzia haya tuliyoyafanya, basi tunaona kama hayakuwepo. Lakini kwa Mwenyezi Mungu, ndugu yangu, ikishapita kalamu haiwezi kufuta, isipokuwa istighfari yako ndiyo itakayofuta yale maovu na kuleta mema. Kwa hivyo tusijisahau, hakuna ambaye hana makosa. Kullu ibn adam khata'un, kila mwanadamu ni mwenye kukosea. Wa khairul khata'in at-tawwabun, na mbora mwenye kukosa ni yule ambaye anatubu. Wangapi umewasingizia? Kuna mambo mangapi ya shari umeyafanya na shari zikawafika watu? Kaa fikiri, alafu muombe msamaha Mwenyezi Mungu ili na wewe uishi maisha mazuri. Kuna watu wanaishi yanamfika mabalaa mpaka anajiuliza ni kwa nini? Kwa sababu alifanya mabalaa yakawafika watu. Sasa mabalaa yanamrudi mwenyewe, anatafuta mchawi, kumbe mchawi ni yeye mwenyewe. Duniani hapa Mwenyezi Mungu katuwekea kila mmoja na uwezo wake, lakini msimamizi wa mambo yote ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio yoyote yule, ni yeye mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo fanya ubaya, mfanyie unyonge, yupo Mola wa wanyonge, huwa Rabbul mustadhafin, yupo Mola wa wanyonge. Fimbo ya mnyonge hulipwa na Mungu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tusijitwishe mizigo. Tunayo safari ndefu. Safari ya maisha haya ni ndefu. Ndefu kwa maana kuna mengi yatatufika. Ndefu si maana kwamba bado tuna siku nyingi za kuishi, hapana. Ndefu kwa maana kwamba kuna mengi yatatufika. Sasa ili tusiende na mengi mbele ya Mwenyezi Mungu, hebu tuondoe yale yaliyokuwepo. Kila mmoja awe na tabia kukaa na kujiuliza. Hata kama umesahau ulioyafanya, lete istighfari kwa wingi kwa siku nzima. Kila utakapopata nafasi, umekaa umetulia, lete istighfari. Lete istighfari kadri utakavyoweza. Hujui wewe ni mwanadamu. Annas al-insan sumia al-insanu binisyanihi, umeitwa wewe al-insan, mwenye kujisahau kwa kujisahau kwako. Mengi tumeyafanya tumesahau, basi lete istighfar. E Mola wangu, nisamehe makosa yangu ninayoyakumbuka na niliyoyasahau, makubwa kwa madogo, niliyoyafanya kwa siri na kwa dhahiri. Mwenyezi Mungu na kuomba unisamehe. Tujiepushe ndugu zangu na dhiki za maisha tulizo nazo, kwa sababu kwa istighfari mengi yatatuondokea. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara Wakaambiwa kwamba leteni istighfar kwa Mola wenu, hakika Mola wenu ni mwingi wa kusamehe. Yursili samaa alaykum midrara, mtakapokuwa mnadumu na istighfari basi mvua zitakunyeshelezeni za nzuri zenye manufaa. Wayumdidkum bi amwalin wa banin, na Mwenyezi Mungu atakujalieni mali na watoto kwa istighfari hiyo hiyo. Ndio imamu alifuatwa na mtu anamwambia, ya imam, hali yangu ya maisha ni ngumu sana. Akamwambia, sema astaghfirullah, ndio dawa yake. Kaja mwingine anamwambia, ya imam, mimi bwana sipati watoto, mke wangu au mimi mwenyewe sijui nani mwenye tatizo, lakini hatupati watoto. Akamwambia, qulu astaghfirullah, sema astaghfirullah. Mwingine kaja ana shida hizi na zile, wenye ukame wakaja wakaambiwa semeni astaghfirullah. Sasa wanafunzi wanamuuliza ya imam, we kila anayekuja dawa yake ni astaghfirullah tu. Anawauliza, anasita qaula Allah ta'ala faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Mmesahau kauli ya Mwenyezi Mungu aliposema faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, kwamba ombeni msamaha kwa Mola wenu, hakika Mola wenu ni mwingi wa kusamehe. Yursili samaa alaikum midrara, atakunyeleshezeni mvua ambazo zitakuwa zina neema na hazitokuwa zenye kukatika, na neema na neema za watoto, neema za mali na kila kitu kimetajwa katika istighfar. Kwa hiyo na wewe ndugu yangu Muislamu, kumbuka dawa yako ni istighfar. Unapomaliza kuswali sio unainuka tu na kukurupuka unakimbia. Lete istighfar, omba msamaha kwa Mola wako, asa Mwenyezi Mungu akakutoa katika yale mazito ambayo yanakusumbua kimaisha. Inawezekana sisi wanadamu ni wenye kukosea. Kuna makosa uliyafanya, kuna madhara ulisababisha watu wakayapata. Mwenyezi Mungu anakurudi kwa madhara yale. Basi lete istighfari ili Mwenyezi Mungu akuondoe katika hayo magumu. Lete istighfari ili Mwenyezi Mungu akusamehe makosa yako. Wewe ndio unaijua nafsi yako. Bali linsanu ala nafsihi basira, bali mwanadamu ni mwenye kuijua nafsi yake vilivyo. Kwa hivyo kila mmoja wetu, hakuna mtu ambaye ni maasumu. Kila mmoja ana makosa, kila mmoja ameshateleza, kila mmoja amefanya jambo baya, analijua yeye siri yake na Mola wake. Basi tudumu katika istighfari, tumuombe maghfira Mwenyezi Mungu atusamehe makosa yetu, ili tuepukane na maisha ya dhiki, tuishi maisha ya mazuri na tupendane sisi kwa sisi, na insha Allah Mwenyezi Mungu ajalie maisha yetu kuwa ni maisha yenye furaha, maisha ya kupendana, maisha ya kusameheana, tusiwekeane vinyongo. Tujue kwamba unapomfanyia ubaya mwenzio, basi ubaya ule hauendi kwingine, unarudi kwako wewe mwenyewe. Na tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie tuyaogope yaliyokuwa ya shari, tuyapende yaliyokuwa ya khairi. هذا وصلوا وسلم على إمام المرسلين وقائد الغر المحجلين. فقد أمركم الله تبارك وتعالى بالصلاة والسلام عليه، حيث قال عز قائلا عليما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، كما صليت وسلمت وباركت وانعمت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين وعن أزواجه أمهات المؤمنين وعن السائر الصحابة أجمعين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده مؤيدا معصوما، ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم اسقنا من فيضك المدرار، واجعلنا من الذاكرين لك في الليل والنهار، المستغفرين لك بالعشي والأسحار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقيموا الصلاة.